Pamoja na juhudi kubwa iliyochukuliwa na mfadhili, kamati ya uongozi wa msikiti, fikra na mawazo ya jamii iliyotuzunguka, msikiti huu tunategemea sana kuwa mfano wa kuunganisha jamii kielimu, maadili na ulezi wa vijana waliopo katika eneo letu. Dua yako Mheshimiwa pamoja na Waislamu wote ni kuendeleza na jengo letu ili insha Allah Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika zipo changamoto kadhaa zinazoikabili jamii yetu, ikiwemo kwanza, miundombinu ya barabara fupi itakayoondoa kero za kufikia msikiti kutoka barabara iliyoishia Ijtimai hadi uliopo msikiti wetu huu. Wakati wa mvua sehemu hii huwa haipitiki kutokana na madimbwi. Pili, uwezo mdogo wa umeme unaopatikana katika eneo letu kutokana na udogo wa transformer kulingana na ongezeko la nyumba za wakazi na matumizi, jambo ambalo huathiri ustawi wa shughuli zetu na pia huenda ikawa ni sehemu ya vikwazo vya yale tunayoandaa kuimarisha jamii ya eneo letu kupitia harakati za msikiti zilizoandaliwa. Tatu, hofu ya usalama wa raia katika eneo letu nalo ni kupatiwa kituo kidogo cha polisi. Hii itasaidia sana kupatikana matumaini ya wakazi, lakini pia kuokoa roho pale jamii inapomkasirikia mhalifu, hasa wezi, kwa kuzingatia kuwa kituo cha Fuoni na Mwanakwerekwe vipo mbali nasi.
Tuondokane na kujenga misikiti midogo midogo ile, atujenge misikiti mikubwa. Na ikibidi kama hivyo sasa hivi AC, unaona ndio misikiti ya kisasa, unasali hata mawazo unakuwa huna. Lakini unasali joto, umejawa na mawazo, unatamaliza saa ngapi imamu? Wewe unasali unapata mkefu na zulia kama ili unabonya bonya kidogo, ndio ibada inavyokwenda kisasa hivyo. Kwenda msikiti wa Mtume Madina ndio ulivyo hivyo, unapata mkefu vizuri. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba tujenge misikiti ya kisasa yenye kuzingatia mafeni, ma-AC, mahitaji ya mambo mengine mbalimbali. Hata tunakuwa na misikiti mingine wanajenga mpaka vyumba vya kukoshea maiti, sehemu ya kusomeshea wanafunzi madrasa. Hiyo twendeni kisasa. Kwa hivyo salamu za kwanza ni hizo.
Nyoyo za watu zote ziungane katika kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu ndani ya msikiti huu. Pasitokea ubaguzi, huyu yuko hivi au imamu huyu kakosea hivi, tumtenge. Likitokea jambo turekebishe pamoja, na likishinda mleleteni ofisi ya Mufti, litatatuliwa inshallah. Kwanza aliomba dua Mwenyezi Mungu akubali amali yetu hii. Kwa hivyo na sisi tumwambia dua huyu mfadhili, Mwenyezi Mungu ajalie akubali amali yake hii na imtie peponi, na sisi tuliojengewa tufanye ibada yetu na tuingize peponi.
Nichukue fursa hii kumshukuru mfadhili wa msikiti huu kwa kutujengea msikiti. Hapa tutafanya ibada zetu. Na mimi sijaambiwa hata nani mfadhili, lakini ndo wacha Mungu walivyo. Wacha Mungu hawataki kutangazwa. Alhamdulillah, tumuombee dua Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Eneo hili ambapo msikiti huu upo, tuna kazi ya ziada ya kuifanya, kazi ambayo inatutaka kama Waislamu tuutumie msikiti huu kujua hali za watu katika eneo. Baada ya kufundisha vijana wetu elimu ya dini, lakini tukafanya ibada zetu za swala, basi ni muhimu tujue eneo hili watu wana shida zipi. Kama walivyosemwa hapo, ndani ya eneo hili kutakuwa kuna mayatima, kutakuwa na wajane, kutakuwa na walemavu, kutakuwa na watu ambao hali zao za kimaisha, mafakiri, wanahitaji msaada. Hayo yote tutayajua kupitia kukaa, kuzungumza, kutafakari tunawasaidia vipi. Kwa hivyo hilo nalo ni la msingi na la muhimu. Isiwe misikiti yetu inaishia katika kusali tukaondoka. Ni muhimu tuhakikishe tunayajua haya. Bahati nzuri tunao mradi wa kutengeneza barabara za ndani. Nadhani hapa hapa kwenye jimbo hili tumeanza. Hapa ile jimbo gani? Si Fuoni. Ile barabara haijaanza hapa? Ishaanza. Ule mradi ni mkubwa. Utajenga kilomita 300 za barabara za ndani. Inshallah, endapo hii haitokuwepo katika mradi ule, basi kwa sababu ya ombi hili Na mimi nitafanya kwa makusudi ili iweze kupita ile barabara. Umeme inshallah tutazungumza na watu wa ZECO waweze kuja kutizama nini tatizo. Tatizo kama ni transformer, basi patikane transformer itakayokidhi haja, watu wapate umeme wa uhakika. Fadhili wetu katujengea msikiti wa kisasa una air condition haya. Sasa kama umeme hautoshi, maanake haya yatakuwa pambo. Ni vizuri tupate umeme wa uhakika katika maeneo yetu ili tuweze kufanya ibada kama walivyosema walionitangulia. Ibada ukifanya humu katika msikiti kama huu haiwi ngumu. Inakuwa nyepesi kabisa. Rakaa zile tunazozisali za tarawehe huo ni tabu kwa sababu mazingira mazuri. Hivi ndio inavyotakiwa iwe. Yapo mambo ambayo si mema yanafanyika katika maeneo yetu. Wako vijana wetu wanajiingiza katika mambo ya madawa ya kulevya. Wako vijana wetu wako katika mambo ya wizi katika eneo hili. Kuna vijana wetu na tunawajua kwa sababu ni vijana wetu. Kuna udhalilishaji katika jamii zetu. Haya yote yanapaswa tuyafanyie kazi. Si kazi ya serikali peke yake, ni kazi ya jamii katika maeneo yetu. Na nadhani mambo hayo yakizungumzwa msikitini, mambo hayo yakijadiliwa na kutafutiwa ufumbuzi, mtakuwa kwa kiwango kikubwa mmeisaidia na serikali katika kuhudumia wale wanyonge, lakini katika kuondoa madhila ndani ya jamii. Matumaini yangu kwamba msikiti huu utakuwa na kazi ya ziada ya kutoa elimu kwa vijana wetu, elimu ya dini yao waifahamu. Kama ipo madrasa hapa ni jambo la kheri, kama haipo basi ni muhimu ijengwe, ni muhimu itengenezwe, hata kwa kuanzia ifundishwe dini ndani ya msikiti. Lakini watu lazima kwanza tujenge msingi wa dini, kuwapa vijana wetu elimu. Na alhamdulillah tunaona kuna mwamko mkubwa wa vijana wetu kufundishwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tumemaliza Ramadhani hivi karibuni, alhamdulillah tumeona mashindano ya Qur'ani kila upande, vijana wamehifadhi vizuri kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hayo tuyaendeleze, ule ndio msingi. Tumshukuru mfadhili wetu, amefanya kazi nzuri. Kwa hivyo hatuna la kumlipa isipokuwa kumwombea dua. Lakini nichukue fursa hii vile vile kuwaomba Waislamu wote tuiombee dua na nchi yetu. Mwenyezi Mungu atufungulie, Mwenyezi Mungu atuondolee mazito yote. Dunia sasa hivi imekumbwa na mambo mazito mazito, atuondolee mambo mazito haya. Lakini kipekee ni kuombeni, mniombee dua na mimi niweze kutekeleza yale yote ambayo nimeyakusudia kwa manufaa ya nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikia.